Jambo kubwa kabisa ambalo naweza kulikumbuka ni kwamba walikwenda wanajeshi ambao ni wanajeshi kutoka makambini, lakini pia kulikuwa na mobilization, kulikuwa na kukusanya watu wa Tanzania wengi sana waliokwenda JKT, waliokwenda Mgambo, waliokwenda nini. Kwa hiyo katika jambo hili Watanzania wanawake na wanaume kutoka bara, kutoka Zanzibar, kutoka Mtwara, kutoka Kilimanjaro, nchi nzima ilisimama katika kulihami taifa hili. Na lile ndio katika mambo ambayo nakumbuka ukubwa wa mobilization ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote bila kujali makabila yao, bila kujali wanatoka wapi, bila kujali dini zao, bila kujali jinsia zao, Watanzania wote waliokuwa katika umri wa kwenda jeshini walikuwa wamekusanywa wakaenda vitani, na wako wengine ambao walibaki ambao hawakwenda, wakawa wanasubiri kupata maelekezo kama kule vitani kutahitajika nguvu ya ziada. Tukirudi nyuma tunaenda mpaka kwenye vita vya Wahehe na Wajerumani, vita vya Maji Maji, wale waliotoka kwenye vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, alafu wakaja kwenye mapambano ya uhuru wa Tanzania, lakini waliopoteza maisha yao katika mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na hapa ukiangalia unaona pana majina ya wale waliopoteza maisha yao katika vita vya Kagera. Sasa wale wote ambao wamepoteza maisha yao, ile wazungu wanasema ndio the ultimate sacrifice, ndio ile kujitolea kwa mwisho kabisa, ambapo unapoteza maisha yako kwa ajili ya sisi wengine kubaki na kulienzi na kulisimamisha taifa hili la Watanzania. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, na pale nimeona pana majina ya watu kama 15 ya wale waliotoka Morogoro kwenda kwenye vita vya Uganda mwaka 78 na mwaka 79, na kama majina 15 waliopoteza maisha yao pale. Ni jambo kubwa sana kusimama leo na kuwaenzi. Miaka 70, kuanzia 79 mpaka leo ni kama miaka 43 hivi, 44. Kuna wengine wala hawajakuwa hai hapa katika sisi tuliosimama hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kukumbuka hii historia na kuwakumbuka, lakini pia na kuwaenzi na kuwaombea amani na baraka za Mwenyezi Mungu katika awamu hii ya maisha ya baada ya uhai wa duniani ambayo sisi wengine wote tunafuata nyuma yao.
Serikali ina kazi ya kufanya ili huu umoja uwepo, kwa sababu vita, hakuna mtu anayetaka vita. Hakuna mtu anayetaka leo atoke nyumbani kwake adrive gari aende akagonge. Haiwezekani. Ni bahati mbaya. Sasa vita kama vita inaweza ikajitokeza wakati wowote, na ndio maana serikali inaajiri askari wakati wote na inanunua vifaa vizuri vya kisasa wakati wote, na inajaribu kutengeneza askari hawa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuchukua teknolojia za kisasa, kwa maana kwamba vita ni kama kifo, inaweza kujitokeza wakati wowote. Sasa hii ni serikali yenyewe, labda tukumbushe tu kwamba wasimame watutengenezee umoja huo, kwamba machifu watambue wapo, na vile vile shughuli zingine za kijamii za kukusanya watu watengeneze umoja, serikali hilo isijisahau.